Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote mnapenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku, msemaji wa Instagram, anaendelea kula bata huko Dubai. Anaenjoy kwelikweli maisha na anakwambia tutafute pesa kwa sababu yeye ana pesa na anaenjoy kwelikweli. Sasa hapo kuna video tofauti ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Video moja wapo ni video ambayo yuko na mtoto wake, lakini pia kuna video nyingine akiwa anaogelea na mke wake, akiwa anakula bata huko anaenjoy kweli kweli, na anakuambia kwamba mtoto wake anamtunza katika mazingira ambayo ya kuishi kifahari, ya kuishi vizuri, na anakwambia hajawahi kumpiga mtoto wake toka amezaliwa. Kwa hiyo anawapa onyo yule mwanaume yeyote ambaye atakuja apate bahati ya kumwoa Marichui, anapewa onyo mapema kwamba huyu mtoto mimi sijawahi kumpiga. Kwa hiyo wewe pia mwanaume ambaye utabahatika kumwoa Marichui usije kumgeuza ni yani mtu wa kupigwa pigwa. Kwa hiyo babake anakwambia utamlipa, yani utalipa gharama ambazo hujawahi kufikiria. Mwamba Mwijaku, ndugu yake na Baba Levo, rafiki yake huyu, sio ndugu yake jamani ukasema ni mandugu, hapana, ni marafiki tu. Japokuwa huwa wanarushiana maneno hapa na pale, lakini hawa wote wanatafuta pesa. Mwijaku ameweza kupost hizo video na akaja akasema kwamba kama kijana aliyezaliwa mwaka 1990 kwa sasa na miaka 34, sisi tuliozaliwa miaka ya 85 ni wakati wa kuwa na retirement plan. Ni maneno machache ila mazito. Teknoloji inahitaji akili nyingi na nguvu kidogo. Maisha ya uzeeni bila pesa ni sawa na kuvaa suruali bila nguo ya ndani. Make your plan now, ila uamue uzeeni kwako unacheza bao kibarazani au unacheza gofu jimkana. Hasa kwamba kama home tu, yani yupo huko aliko ni kama home tu. Akaongeza video nyingine akiwa Marichui, anaenjoy kwelikweli, anafurahia mandhari safi, mtoto wake huyu wa kike. Akaja akasema kwamba habari kufikie mkwe wangu, habari kufikie mkwe wangu, cha kujifunza kwangu usisubutu kuinua mkono kwake kumpiga, tokea azaliwe sijawahi kumpiga. So ukiona huwezi mwache aishi kwenye gorofa la 1.3 bilioni. Mwanaye huyo, kwamba ukiona vipi mtoto haendani na wewe, umemchoka, basi ni bora umwache tu akarudi nyumbani akaja kuishi kwenye gorofa la 1 billion, 1.3 billion. Wasikoma watoi, kwani lazima sasa hapo tutakula na kupuliza over. Yaani unaweka koma saba hivyo namjua Kiba wewe. Wasema kwamba I like the song from your brother King Mondi. Wasema kama hana akili lazima tuzibue na kuondoka. Wasema wangu ana miaka 2, tunakula viboko vizuri tu, akijinyea na kujikojolea anaongea maneno ya ovyo, tunachapa mpaka anajuta. Wasema mtafutie mdogo wake kwanza ndio uanze kuongea hayo makauli. Wasema ni wewe mimi nikuzalie mtoto wa pili baby boy awe chawa kama wewe. Wasema mjomba, kuna kupigwa kwa aina nyingi kwenye tendo. Wasema ila Harmonize. Wasema Diamond Platnumz ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Leo unasikiliza wimbo wa Diamond, nasikia kwa mbali unasikika. Sasa Mwijaku atolewe na atolewe na mtoto wako atolewe na Doto Magari, wote wawe madalali. Mwambino is for everyone. Wasema nimeelewa na nitafanyia kazi baba mkwe. Wasema kama usipoyanywa basi utayaoga. Diamond ni habari nyingine. Vipi nyimbo imejipiga au Mwambino kaiba simu yako? Da, sema hichi kimarichui kinaenjoy kishenzi. Baba kapata aombe kingine. Tafuteni hela jamani, na mimi wanangu waje waanze kuenjoy kama ambavyo Marichui anaenjoy. Sema miaka inaenda, ushaanza kumuonya hadi mkweo, hata muda bado mkuu, hutaki mchezo si ndio? Wasema mchumba bora hata kubali kupewa masharti. Sasa kwamba hata wewe Mwijaku kama ungelelewa mayai mayai kaka usingetoboa maisha. Your parents made you hard and fighter. Matunda unayoyaona, usimlee mtoto kwa kutegemea kwamba hata akikosea atarudi nyumbani. Mfundishe kujitegemea na sio kutegemea mali za nyumbani kwao. Kuna siku hautakuwepo, itakuwaje? Of course, kila mzazi ana namna yake ya kulea, lakini tuwe makini sana wazazi. Sisemi tuwapige wake zetu, ila namaanisha kuwalea katika mazingira ya kupokea changamoto za maisha na kuzikubali kivyovyote. Wasa kwamba akifumaniwa je, asipigwe? Wasa kwamba chawa anamblandi mtoto wake mapema, ameanza kumtengeneza mapema. Sema chawa kama chawa kwenye ubora wako. Wasa kwamba hata kama upo mkoani, okay. Wasa kwamba umtafutie mdogo wake kwanza, maana siku zinazidi kwenda zinazidi kuwa nyingi. Wasa kwamba njoo Insta yangu uone mambo ya kikubwa. Wasa kwamba ni vyema kunena mema, ila umfundishe emotional intelligence na being more feminine. Ukizubaa kwenye hilo, yani wewe baba ndio utakuwa unamwonea huruma na uwezi kumtoa aliko, hata kama atakuwa anateseka bila hizo skills. Mapenzi hayana mwenyewe bro. Wewe ungefundisha jinsi ya kujitegemea na sio kumpa kiburi. Kwa sababu DC unataka watu wapige mzigo waache. Wewe nikuzuie mwanangu au anajipigia na oe kabisa huyu, tuje tukae wote kwenye gorofa la 1.3 billion. Naomba nilete posa ya Marichui mapema, nitavumilia miaka 8 hiyo. Unasema kwamba mtoto wa miaka 10 kashaanza utafutiwa mume. Da, Mwijaku wewe hapana kwa kweli. Unasema kwamba subiri atunyoshe na walimwengu muombe au na tabia njema tu, vinginevyo utakuja kujuta baadaye. Mwijaku acha kumwongelea mwanao bado mdogo, unamwongelea mambo kama hayo. Huyu anasema kwamba Koma Sava Song la Mwambino au limejipiga mzee. Anasema hilo daraja la muunganisho kati ya Jumeirah Beach na Blue Water Island, baba kula bata mzee. Anasema kwamba unahangaika tu kama utaki muoe mwenyewe, mbona mama yake ulimtisha kwa shida kibao. Anasema kwamba kupigwa anapigwa na gorofani harudi, ndo maisha yalivyo. Wewe mpe tu kichwa mwanao, lakini kiburi kitakuponza na wewe pia baba mtu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nao, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe. Hakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni msabeti wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na ubaki nasi kila wakati kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.